Halmashauri yako inatekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hapa tulipo ni eneo la Mbezi, eneo ambalo halmashauri ya wilaya ya Ubungo, halmashauri ya manispaa ya Ubungo ililipa fidia ya milioni 900. Fidia hii ilikuwa ifike bilioni 1.2, lakini tumekutana na changamoto, baadhi ya walipaji wameweka vikwazo kwa watu kuweza kupata eneo lote la ekari 2.5. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nitoe taarifa kwamba hili eneo limepatikana kutokana na agizo la Mheshimiwa Rais wetu la kuagiza halmashauri kutafuta eneo la wafanyabiashara wadogo walioko barabarani la kufanyia biashara. Baada ya kulipa fidia, halmashauri ilitenga kwenye bajeti yake milioni 779 kwa ajili ya ujenzi wa mashedi ya kufanyia biashara, kwa maana kwamba tutawaondoa barabarani. Lakini tuliumba kidogo kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5, kama mlivyojua, kutokana na janga la corona, halmashauri iliweza katika kifungu hicho kutenga milioni 480. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanza ujenzi wa shedi hizi. Plani yetu hapa tulipo ni kujenga mashedi 7. Haya ambayo tayari mnayaona ni matano, na kila shedi litabeba wafanyabiashara 96. Lakini pia kuna mashedi mengine tunajenga kwenye lile soko la njia panda ya Goba kwa ajili ya wafanyabiashara walioko barabarani, kwa ajili ya kuwatoa barabarani na kuwaweka kwenye. Kimsingi mpango wa halmashauri ulikuwa ni kupata zaidi ya ekari 5 kwenye eneo hili, kwa maana ya kwamba hawa tunawaweka kwa muda, lakini tuliplani tulipie fidia eneo ambalo limezunguka eneo hili ili tuweze kujenga soko la kisasa linaloendana na stendi ya mabasi ambalo liko pembezoni mwetu. Lakini kwa kuanzia bado tuna majadiliano na wamiliki na tumepata changamoto, baadhi ya wamiliki wamekataa kulipwa fidia, lakini naamini kuna taratibu ambazo zitafuata ili tuweze kufanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, thamani ya majengo haya ambayo tutajenga hapa ni milioni 480 na mfumo tunaotumia kujenga ni mfumo wa post account, kwa maana ya kwamba tunanunua vifaa viwandani au kwenye maduka ya jumla na tumempata fundi mwenyeji kwa ajili ya ujenzi huu. Kwa ufupi taarifa yangu ni hiyo, lakini pia niseme kwa wale ambao hawakusikia, nyumba tunayoiona mbele yetu ni eneo pia la halmashauri. Tulilipa fidia kwenye hiyo fidia ya takriban milioni 900, na tutakapomaliza ujenzi wa jengo la utawala lile la halmashauri, tutademolish, tutaziondoa hizo nyumba ili tuongeze nafasi kubwa zaidi kwa ajili ya ujenzi wa mabanda ya wajasiriamali. Lakini pia hata nyumba tunayoiona mbele yetu ile pale, mmiliki mwanzoni alikuwa anakataa fidia, lakini amebadilika sasa hivi anataka tumlipe fidia. Kwa hiyo naamini kwamba halmashauri itatafuta uwezekano wa kumlipa fidia ili tuongeze eneo hili.